Nimegundua wewe una karibu sana na baba katika familia. Baba ashaiko juzi hapa alimpigia simu 255 Extra Akakuzungumzia akasema vitu vingi.
Yes. Nipigiwe kura.
Yeah, alafu pia kuna moment nyingi unakuwaga huko na baba. Kwa nini baba anaonekana kama anakusupport sana? Kuna nini kati yako na baba?
Actually sio baba tu, nadhani kwa sababu baba ninaishi naye karibu zaidi kwenye mji mmoja, ndio maana unamuona, lakini mimi wazazi wangu ni very civilized parents. Ni wazazi ambao wametoka kwenye culture ambayo haitaki kuelewa ninachokifanya. Lakini at the end of the day, kuanzia day one wakati nachagua kufanya ninachokifanya, ni watu ambao walininyoshea mkono kaniambia I respect you for this. Nadhani labda utakuwa unaniona sana nikimlink babangu na media kwa sababu yeye ndio inspiration yangu ya mimi kuingia kwenye media. Because my father was a journalist, alikuwa ni mwandishi wa habari, aliwahi kuwa mpiga picha, cameraman, aliwahi kuwa videographer, aliwahi kuwa producer. So nadhani ndio maana nikija kwenye masuala ya media na relate naye sana. Lakini wazazi wangu wote wawili ni watu very supportive kuanzia day one. Kwa alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Maybe mwanzoni hakuelewa, lakini we're on the same track. Hata mimi nakuja hapa namtumia picha mamangu za red carpet, namtumia babangu, wananifuata Instagram. So ni watu ambao wako hivi na njia yangu ambayo napitia. So na blessings zao 100%.
Okay, tayari ushachukua tuzo. Ni kipi ambacho unakitegemea katika career yako au watu tutegemee kwako? Tayari ushachukua tuzo na vitu kama hivyo, miaka mbeleni tumuone Meena gani? Tayari watu wa Tanzania wame appreciate kitu unachokifanya na vitu kama hivyo.
Hili ni swali ambalo nimeulizwa hata kabla sijaingia, kama ukichukua tuzo tutegemee nini tofauti. In short niseme tu mimi kila mwaka huwa najaribu kuji-update kama simu, si ndio? Naamini kwamba every time natakiwa utune, every time natakiwa uchange, every time natakiwa ugrow. Kama huwezi kukua sehemu yoyote ambayo upo, basi kuna tatizo, lazima ukue. So wategemee makuzi kutoka kwangu, wategemee makuzi, yeah. Wategemee nitakuwa kila siku, wategemee every year nitakuja na kitu kipya, kila kitu tutakachokifanya nitafanya kwa hard work na dedication. So wategemee ni kwamba sijui mimi nitakuwa wapi, lakini nitakuwa nimeendelea zaidi. Amin.
Swali.
Okay, mi sijatoka, lakini nipo njiani kutoka. Sijatumika. Niko sawa. Sijatumika kabisa. Nimetumia hard work, nimetumia dedication, nimetumia focus, kuweka focus kwenye kitu changu, na nimetumia ndoto pamoja na talent ambayo nimepewa. Yeah. Najua changamoto ni nyingi. Najua kuna times inakujia kabisa kwamba let me just do this, nipite. Lakini hiyo sio njia. Zipo nyingi. Na hiyo ndo sababu mimi nafanya ninachokifanya. Kukuonesha wewe ambaye unanitazama kwamba you don't need that way. Uhitaji hiyo njia. Just peleka talent yako mbele, ipandishe, ipandishe, kuza talent, jifunze, jifunze, ipo siku yako. God's timing is the perfect timing. Maybe it's not today, maybe today is not the right day for you, lakini ipo ya kwako. Hata mimi 10 years ago nikiwa na miaka 16, 10 years niliingia kwenye media industry na haikuwa time yangu. Nimepambana sana, leo mnanisikia, leo nashinda tuzo. Nilikuwa wapi 10 years ago wakati nina miaka 16 naingia kwenye tasnia ya media? So at the end of the day ni timing tu. Wewe endelea kuweka hard work, endelea kufanya kazi, ipo muda wako utafika tu. Kuna watu owner wa KFC amekuja kufanikiwa na miaka mingapi, 60 na ngapi sijui. There is your time. Don't give in, don't give in. It's not worth it. Kwa sababu mwisho wa siku utaenda uishie na story ambayo unaikumbuka kwamba ilibidi nifanye hivi kufika hapa. It's not worth it. Pambana. Omba Mungu, ipo siku yako, ipo siku ya kila mtu. Mungu anatengeneza kila siku kwamba wewe leo utaamka ni ya kwako. Umeelewa? Kila kitu unachofanya kinafunguka pa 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 pa. Na kila utakachofanya kinaenda, lakini kuna siku utaamka haviendi. Mimi kuna siku naamka kuanzia ile naamka tu tayari ziko sawa. It happens. So maybe today is not your day. Maybe tomorrow fulani amekutaka, ameshindwa kukupa kazi, ameshindwa kuna hii. It's not your day. Your day will come. It is there. It has come for people that cried. Siku yako imekuja kwa watu ambao walilia wakaamini hawana siku yao ya mafanikio. It came. So believe, itakuja.